Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi leo si mzungumzaji, nitapanga siku kabla ya muhadhara tuje tuongee vizuri, ila kuna mambo nataka kukanusha hapa. Kuna mdogo wangu Shafi alikuwa anasema ile Valentine Day kuna kina dada walikuwa wanakatika na mimi nimeona. Jamani, mimi sijaona. Gari yangu ile pale na tinted, yaani ukiwa ndani nje uoni. Hasa mimi nimeona vipi? Ile gari na tinted, ukiwa ndani nje uoni. Unaona bana eh? Kwa hiyo huyu Shafi amenisingizia. Hilo la kwanza. Alafu la pili, Shafi ni mdogo wangu, mimi nampenda sana kwa ajili ya dini. Kanisingizia kitu ambacho mimi ndio najua kwamba leo kuna Valentine Day baada wewe kutangaza. Mimi leo nilikuwa nafikiria mambo mengi sana. Jambo la kwanza, nilikuwa nafikiria watu wenye hela sasa hivi ndio watangulia kufa. Hili ndio nilikuwa nalifikiria sana. Wenye hela sasa hivi kila kukicha ndio wanaondoka. Jambo la pili, nilikuwa nafikiria kiyama, kwamba ikiwa dunia hii Mwenyezi Mungu ametujalia, lakini kwa nini akaweka siku ya mwisho? Nikapata majibu kwamba lazima siku ya mwisho iwepo kwa sababu kuna watu katika dunia hii ni jeuri, alafu kibri, alafu hawamjui hata aliyewaumba. Mimi mwenyewe nikapata majibu. Alafu nilivyofika hapa nikaona umati umekuja huu. Nikamwambia Allah wakati nateremka, ya Rabbi, wajalie umma huu waliyekuja kukusikiliza wewe siku ya kiyama, utuepushe na moto wa Jahannam. Kuna watu wamekuja hapa wanajua labda wanapoteza muda. Sasa nikupe taarifa, toka umefika hapa malaika wa kheri wamekufunika mbawa zao, wanakuombea dua. Na leo mimi nitaongea maneno mawili tu, na haya maneno wengi mtakuja kunikumbuka siku ya kiyama. Kwanza, muda tuliyekuwa nao kabla ya kufika kiyama ni mchache. Pili, watu sasa hivi wanakufa ghafla. Yaani unaweza leo kuwa mzima, kesho ukasikia umeondoka. Mnajua kwa nini? Ni maneno ya Bwana Mtume kwamba dalili za mwisho na katika dalili za kiyama ni watu kufa kwa wingi. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia ili unusurike na moto wa Jahannam, mwanadamu lazima uyazingatie mafundisho waliyekuja nayo mitume wote duniani. Na ndio maana kuna shekhe hapa, kuna ndugu yangu msoma Qur'ani hapa, kuna ndugu yangu hapa Juma Kalinga. Wamewaandalieni mkutano kama huu. Sio kana kwamba hawa hawana kazi, kazi wanayo, lakini wanaogopa. Leo siku ikipita, jana siku imepita, juzi siku imepita, wanamueleza nini Allah siku ya kiyama? Juma Kalinga, wiki iliyopita mkurugenzi wa jiji la Kibaha anaitwa Posi kaenda kuvunja msikiti unajengwa. Yaani watu wameamua kujenga msikiti Yeye kaenda kuuvunja huko karibu na shule. Anasema serikali haitaki misikiti ijengwe karibu na shule. Mimi nimemsomea dua mbaya sana. Kaambia Posi haoni madangule. Posi haoni vilabu vya pombe. Posi hawaoni kina dada wanaejiuza. Dada analala mchana, ikifika saa 4 anatoka mpaka alfajiri, kakutana na wanaume mpaka 8. Dada zangu, kweli au sio kweli? Posi hawaoni, anaenda kuvunja nyumba ya Allah. Nikamwambia Allah mpe kazi ya kufanya Posi. Dunia imefika mwisho dada zangu. Hii nafasi mliokaa hapa ni injury time. Itumie, omba dua, omba istighfari, muombe Mwenyezi Mungu. Toka umebalehe, mangapi umemfanyia Allah? Mkurugenzi wa Chalinze Kibaha, halmashauri ya Chalinze, Posi kaja kunikumbusha huyo Ramadhani Posi, jina lake ni Ramadhani Posi, lakini kavunja msikiti. Unajua kuna Wakristo wengine wana majina ya Kiislamu eh? Unaweza ukajua huyu Muislamu, kumbe Mkristo. Hayakuja kunikumbusha. Wewe toka umebalehe, hebu fikiria toka umebalehe mpaka umekuja umekaa na nyie kina kaka. Hebu fikirie ni mabalaa tuliyoyafanya. Unapata golden chance kama hii, itumie. Ndio nafasi yako ya mwisho hii. Mwambie Allah, Allah, kuna siku nilikosea. Ya Rabbi, kuna siku nimefanya mabalaa. Haki ya Mungu tena. Wallahi wa billahi, kuna madhambi mengine ili Mungu akusamehe inabidi we ufe au upigwe mawe ndio unasamehewa. Watu wanafanya madhambi sasa hivi, kina dada, kina kaka, mtu anafanya dhambi mpaka ibilisi anashangaa. Yaani ibilisi anasema dhambi sijawahi kuifanya, najifundisha kwako nikawafundishe na wengine. Ibilisi anashangaa. Na leo mimi nimekuja maalum. Nimekuja hapa maalum, nataka nione watu ambao wanataka toba. Nataka leo Mwenyezi Mungu awaandike majina yao katika kitabu cha waja wema. Semeni inshallah. Semeni inshallah. Kwanza nataka kwanza tuchangie sadaka kuwaunga hawa mkono, alafu pili na kupeni zawadi. Zawadi ambayo siku ya kiyama hutoijutia katika maisha yako. Wallahi wa billah. Ulishawahi kutoa 50,000 wewe kumpa Allah? Ulishawahi kutoa 20,000 wewe kumpa Allah? Ulishawahi kutoa 10,000 wewe kumpa Allah? Je, katika maisha yako una vijora vingapi? Una kabati ngapi? Ukienda kuhesabu vijora vyako havijafika 400,000, 500,000. Siku ya kiyama Allah akikwambia, je, katika maisha ya dunia mimi na vijora nani alikuwa zaidi? Utamjibu nini? Unamjibu nini wewe? Wewe katika maisha yako mpaka unakufa hujawahi kumpa Allah 50,000 wewe. Na unazo, hujawahi kumpa Allah 10,000. Hujawahi kumpa Allah 20,000, 5,000 hujawahi. Yani unaenda kulazwa kaburini unamiliki 40,000, 50, 60, Allah hujawahi kumpa 10,000. Umekula hasara. Nataka nikwambieni, umekula hasara. Unafufuliwa siku ya kiyama, unaambiwa ulibalehe. Angalia siku uliobalehe, ulitoka kwa mama yako empty, ulitoka una dhambi, lakini mpaka unaingia kaburini, angalia mabalaa uliyoyafanya. Kama dada unaambiwa waangalie jamaa zako ulionani nao, unaonyeshwa Abdalla, Joni, Masudi, Saidi, Bakari, Alfonsi, Richard, Omari, sijui nani. Unaonyeshwa wamepangwa foleni. Kama kaka unaonyeshwa Mayasa, Adija, Jeni, Mwanne, Mwankutu, Mwakipesile, Mwasisiri, sijui nani, wote hao unaambiwa toka ulivyobalee hawa ulifanya nao mabalaa. Ogopa hiyo siku. Na Mwenyezi Mungu anasema mbora ni yule anayefanya matatizo alafu akawahi kufanya toba na istighfari. Akasema uogopeni moto wa Jahannam lau kwa kutoa sadaka kwa kuyatende. Hivi nyie kwa nini hamtaki kutoa sadaka? Waislamu, kwa nini hatutaki kutoa sadaka wakati wanamuziki, wacheza mpira wanawathamini watu wao? Kwa nini? Kwa nini hamtaki kuwasamea mashehe? Kwani nyie mashehe si mmetuonaje? Sisi hatuhitaji kupata sadaka zenu kwa ajili ya kupeleka dini ya Allah mbele. Hivi nataka nikuulizeni, huu uwanja angetangazwa hapa Diamond au yule mtoto wa Harmonize, uwanja ungekuwa hivi? Nyie nakuulizeni, huu uwanja ungekuwa hivi? Ungejaa hapa saizi, kungetimka vumbi mpaka barabarani. Haki ya Mungu, wallahi wa billah. Yuko Harmonize, yuko Diamond, yuko Alikiba. Lakini hapa yuko Allah na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Angalieni mahudhurio yenu. Aje Diamond uwanja uwe huu. Kwanza pale pangewekwa geti pale. Hakuna kuingia bure. Unalipa 10,000. Unaingia kuanzia saa hizi mpaka saa 6 usiku. Anashuka mwanamuziki saa 6 usiku, anakuja watu wameshachoka, wanakula ile slow motion muziki tam ting ting tam ting. Yeye ndo anaingia kale na gari yake, ana escort, anapanda juu kwenye jukwaa na kiawala yake pale, anakishika alafu kinateremka, anavua shati alafu mwili mzima amejichora. Mmeshatoa hela, uwanja umejaa watu 10,000, 8,000, kishapata hesabu yake milioni 100 ndio anakuja hapa. Hao wamekuja hapa hata 100 hawana, wanategemea radhi za Allah. Akifika anatupa shati huko, alafu akifika anasema yo yo, utasikia yo yo, ndio natafuta foki nyuma hapo, yo yo, usikia yo yo. Alafu anasimama hapa pametuna hapa, utasikia machizi mpo. Yaani hela mmeshatoa na matusi juu. Alafu wenyewe wanaona kama vile wameukatwa, sikia tupo. Alafu utasikia piga kelele, inapigwa kelele. Alafu lete ngoma, utasikia ting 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 ting. Ajamaa anakwenda ku ting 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 ting, alafu anashika hapa anafanya ting, anafanya hivi. Sasa mimi na huwa nashangaa. Sasa unayemuonyesha ambaye nani hana nani? Hiyo unayemuonyesha wewe ambaye hana nani? Alafu akitoka hapo asubuhi kwenye Instagram anaonyesha hela alizopata milioni 100, milioni 20, alafu anatamba benki nabii 15. Usifanye mchezo, siku ya kiyama lazima aeleze B15 amezipata kwa njia ya halali au haramu. Rizika na umaskini wako uliyekuwa na. Kula maharage, kula matembele, lakini hakikisha Mwenyezi Mungu umemtendea haki yake, ili siku ya kiyama uepukane na moto wa Jahannam. Ndio maana nikasema asiyetoa sadaka mpaka anakufa, yani wewe unamiliki unamiliki milioni 2, inafika siku ya kiyama Mwenyezi Mungu anaangalia kwenye akaunti yake, umempa 4,000, 4,000, 4,000. Alafu hapo hujampa hela. Alafu sasa nyie kina dada wa sasa hivi mnajifanya wazungu, nyie na nyie wazungu.
Nyie wazungu nyie, kuna wazungu sasa hivi Vikindu ina wazungu, Tabata ina wazungu, Morogoro ina wazungu. Wazungu gani? Wanayemwambia Allah uliniumba vibaya. Anaingia dukani, anachukua katani, anaunga nywele. Baba yake na mama yake, huyo mama yake aliyemzaa hajawahi kuunga nywele mpaka anakufa. Mnawasababishia mama zenu kaburini wanapata adhabu kwa sababu yenu. Mnaunga nywele. Unamkuta kakaa kwenye chips, nataka kumalizia hapa. Kakaa kwenye chips, kaagizia, mabega yako wazi, chunusi zote katoa. Nyie kina dada, kama nasema uongo uniambie wewe mzee unaongopa. Chunusi zote katoa, kachukua ile uwanja ule wa kalamu kauchonga, kaanza kaanzia hapa mpaka hapa. Anaanzia na huku mpaka hapa. Akifika sehemu anaagiza soda na chipsi. Tena hali mkono wa kulia, mkono wa kushoto anatafuta vile vijiti na simu yake kubwa anapangusa. Sasa upepo ukija, zile nywele si kazichanua, si zitafunika uso. Utamwona eti anashika hiki kidole hiki, anafanya hivi eti. Mzungu wa Vikindu. Mzungu wa Vikindu. Alafu ameingia dukani kachukua yale mafuta, huku kweupe na uso kweupe, miguu mirinda mieusi. Akikuangalia na zile kope nyani nyani. Wewe hivi mtoto wa Kiislamu una shida gani? Una shida gani? Mwenyezi Mungu amekuumba mzuri, una nywele zako za kipilipili, zisuke, zipake mafuta. Hizo hizo nywele ndio amekupa Allah, ndio atakufufua nazo siku ya Kiyama. Siku hizo wameleta mpya, wanaweka rangi huko blue, kijani, nyeusi. Wengine sasa hivi mpaka wanaweka taa, zile taa za kumwerumweru hivi, anatembea zinamwaka, hamjaziona taa zinawaka. Sasa ukitaka ujue yule alivyokuwa chizi, mwambie dada umependeza. Utasikia na uzuri unachangia. Eti na yeye uzuri wakati minywele ya katani. Sasa wewe mzuri ana mnywele ya katani, wewe fala nini? Mzuri anaweza kuweka nywele za katani? Eti nyie, mzuri anaweka nywele za katani? Aweki. Mzuri hawezi kuweka nywele za katani. Wallahi wa billahi. Kwanza nataka madada wawe wa Kiislamu, wawe wa Kristo. Mwenyezi Mungu amewaumba ni wazuri. Tatizo nyie wenyewe, masharti ya uzuri wenu hamtaki kuyafata. Wewe unaweza kuvaa dera siku 4 bila kufua, uzuri utakuwepo. Asante kaka yangu, hii kanipamie shehe na kunywa soda, alhamdulillah. Sasa mimi leo nimekuja hapa special. Hizi speaker mnazoziona hizi, hakuna tajiri aliyenunua, zinanunuliwa kwenye mihadhara. Tunagawa bahasha, bahasha unakwenda nayo nyumbani,